CCM oye! Kituntu oye!
Oye!
Kyaka oye!
Oye!
Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa diwani mteule, wenye viti wa vitongoji, Mheshimiwa diwani mstaafu, lakini waheshimiwa, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji mstaafu, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, watendaji, waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa wajumbe, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Jawili Twairi, ni mgombea udiwani wa kata ya Kyaka na ni diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa viongozi, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani tuko hai na tuna nguvu za kufika hapa, lakini na nyie mkawa na nguvu na wito wa kuitikia mkutano huu. Waheshimiwa wana Kituntu, nitangulize shukrani za dhati. Nawashukuru sana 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 kwa mahudhurio yenu mazuri, kwa sababu lazima nifurahi nitakachokisema kila mtu akisikie kwamba ameongea hiki. Waheshimiwa viongozi, mimi nina kila sababu ya kuambia kwamba wakati natia nia nilikuwa na kila sababu ya kusema kwamba nimejipima na nitatosha kuongoza kata ya Kyaka. Kwa wajumbe walionipitisha kwenye kura za maoni na washukuruni sana, kwani mliniamini kwamba naweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini waheshimiwa wajumbe, nyie ndo majaji, mengi watasema Jawili hawezi, Jawili ameletwa. Lakini ndugu zangu, mimi sina nilipoandika hati ya kiwanja wala kiwanja kwamba nisiposhinda au nisipoendelea niuze vitu vyangu. Naomba niwaambie hivi, mimi nina imani ya kuongoza toka nikiwa mdogo. Nimeanzia chipukizi, kila mtu anajua, lakini nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mwenyekiti wa chama, kuna watu nimeongoza nao hapa. Kila mtu anatambua kwamba nawiwa mimi kuongoza. Lakini nikawa na imani kwamba hawa wanakyaka walionichagua kuwa mwenyekiti wa chama, mimi naweza kuwatumikia nikiwa mheshimiwa diwani. Lakini waheshimiwa wajumbe, mimi nina kila sababu ya kuambia kwamba chama nilichokipitia ni chama sahihi na ni chama chenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wajumbe, hii ilani nilionayo nimekabidhiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini hii ilani ina kila mradi wa kata hii. Lakini hii ilani ina kila mradi wa wilaya ya Misenyi. Niwaambie wana Kyaka na bahati. Sasa kila mradi unapita kwenu. Mradi wa Kakono uko hapa. Bomba la mafuta linapita hapa. Maji yako hapa. Niwapongeze kwa hilo. Lakini niwaahidi pale mheshimiwa alipoishia, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa diwani mstaafu, nipende kukuhakikishia kwamba hii miradi ulipoiacha nitaendelea na itazidi ulipoiacha. Lakini naomba niwaahidi kwamba miundombinu yote iliyotengenezwa na Mheshimiwa Tegamaisho itaendelea kuwa imara na itaendelea kuzidi hapa, kwa sababu waheshimiwa madiwani wote wa kata 20 wote ni rafiki zangu, lakini ni baba zangu na ni ndugu zangu.
CCM oye!
Na niwaambie, mimi niko tayari kupiga meza, kupiga magoti kwa kupambania kata ya Kyaka.
CCM oye!
Naomba niwaambie waheshimiwa viongozi, kuongoza kwa mtu mpime uone kama anaweza. Kuna watu wanapita Jawili hawezi. Kipindi nagombea wenyekiti niliwaambia, wewe bado mdogo, nikamwambia uongozi, ndugu zangu, baba zangu, uongozi sio mawe. Waliokuwepo na jinadi kipindi cha wenyekiti niliwaambia uongozi sio kwamba nabeba jiwe au nini. Uongozi ni fikira pana. Uongozi lazima uwe na fikra za kusema naweza kuongoza, uwe na kitu ambacho kinachoweza kuchanganua. Waheshimiwa viongozi, mimi kama tulivyopewa hii ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema hivi: uahidi utakachokifanya ambacho hutokiweza usikiahidi, kwa sababu muda huu siwezi kuahidi. Nikishaingia nikakalia kile kiti, lazima maendeleo nitayaleta, lakini miundombinu yote niliyoambia lazima nitaisimamia, na nina imani kata ya Kyaka itasonga mbele. Mheshimiwa diwani mstaafu, itasonga mbele kwa sababu mheshimiwa diwani wakati anaanza alianza akaenda akawa mwenyekiti wa halmashauri, na mimi nawaahidi kama yeye alivyoanza na mimi naanza, nitaenda mpaka hii kata itakuwa bora kama alivyoiacha bora.
CCM oye!
Lakini waheshimiwa viongozi, mimi niwaahidi kitu kimoja. Nina imani na nyie, mkiwa na imani na mimi, nitakuwa natenga siku baada ya wiki moja, nitakuwa nakaa ofisini kusikiliza kero za wananchi. Uwe na shida, uwe na changamoto, lazima nitasikiliza kero za wananchi. Lakini kitu kingine, kama hapa tuna kero ya maji, tuna kero ya umeme, lakini mheshimiwa mstaafu amesema maji yatakuja. Niwaahidi na niwaambie, nitapiga meza. Mheshimiwa Lydia, kwenye hili wamekupa hii kata uilee. Kwenye hili Mungu akishanisaidia hawa watu wakanipa ridhaa ya kuwa mheshimiwa diwani, nikiwa nalia unasema tulia, na wewe unaamka unanipambania. Nitahakikisha napambana kwa ajili ya vitongoji, kwa ajili ya vitongoji hivi ambavyo havina umeme, nitapata umeme, lakini nitahakikisha napambana mradi wa maji, kwa sababu tunao karibu hapa vitongoji ambavyo havina maji, mnapata maji. Lakini niwaambie waheshimiwa, naomba niwaambie, kuna watu wanasema Jawili hajui kusoma na kuandika, lakini kuna watu imefika hatua wanazalilishana kwenye mambo ambayo sio sahihi. Mimi naomba niwaambie, nikabidhini muone kama naweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini waheshimiwa wajumbe, hizi huwa nyuma za uchaguzi. Kipindi naongoza kuwa mwenyekiti hawakuwahi kusema sijui kusoma na kuandika. Lakini nimevuta fomu ya udiwani, leo hii mtu anasema Jawili hajui kusoma na kuandika. Lakini naomba niwaambie, sijawahi kuhama chama. Mimi nimezaliwa Chama cha Mapinduzi. Damu yangu, mama yangu, babu yangu alikuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Bulembo akiwa kwanza enzi za tano. Lakini mimi sikuwahi kubadilisha sehemu yoyote kwamba niko leo huku, niko leo huku. Wameshatuambia waheshimiwa wajumbe, tuachaneni na wale michepuko wa vyama, tuende na Chama cha Mapinduzi. Sijawahi kuwa mchepuko wa Chama cha Mapinduzi. Kawaida huwa nasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana chama kiliniamini, kikaniteua, kikanirudisha kwenye kinyang'anyiro nikagombea. Waligundua kwamba mimi ni mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mtiifu wa kata ya Kyaka. Waheshimiwa, sitosema mengi, wenyewe mnaona muda ni mchache, ila niwaahidi siku nyingine nikirudi hapa Naomba nirudi nikiwa mheshimiwa diwani.
CCM oye!
Lakini waheshimiwa wajumbe, nimesimama hapa mbele yenu kuombeni kura zenu, mama zangu, baba zangu, naomba kura zenu za ndio, naomba kura za Jawili. Ifikapo Oktoba, tiki kwa Jawili, utakuta Ushungi, tiki kwa Jawili. Lakini ifikapo Oktoba 29 utakuta kijana mtanashati Mheshimiwa Kyombo, tiki kwa mbunge Kyombo. Lakini utamkuta mama mwenye ushungi wake, Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, mama jemidari aliyeendesha nchi kwa miaka 5. Nyie mnaona kazi yake aliyoifanya. Tiki pale. Tuna tiki, tuna tiki na
Hatuna tiki tena.
Waheshimiwa wajumbe, naomba sana, naomba mniamini niwatumikie. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.